Kufake life so hip hop, chuki za maendeleo ya watu wengine hiyo so hip hop, uvivu na fikra za kimaskini hiyo so hip hop. Hip hop ni uhalisia wa maisha ya kweli. Hip hop ni mwanga unaokumulika ili uweze kutizama mbele. Hip hop ni maisha ya tulipotoka, tulipo na tunapoenda. And that's the real hip hop, my friend. Na kwa kuwa JM man die hard fan wa hip hop, leo I will speak out in hip hop way. Wakati nyakati zikisonga mbele na mabadiliko ya kasi yakichukua nafasi kwenye pande zote za dunia na nyanja zote za kimaisha, huku mziki ukiyapokea mabadiliko hayo kwa mikono yote miwili na kwenda nayo, na tukizipata ladha za muziki tofauti kama trap music with mumble rap artist, na audience wakiyapokea mabadiliko hayo kwa mikono yote miwili na kukubali kile ambacho kinafanyika kwenye era ya muziki wa sasa. Kuna rappers and MCs ambao wao wanatuaminisha kuwa licha ya mabadiliko yaliyopo kwenye muziki, bado kuna ladha zilikuwepo na watu wanazimiss, hivyo ni lazima zirudi ili kuleta changamoto kwenye soko la sasa. Hawa MCs wamekataa kabisa kupita kwenye njia moja ya hawa new generation kwenye game ya rap. Hawa ni Kikosi Kazi kombo ya Azma Mponda, Mansuli, Nikki Mbishi, Zaid, Stereo, Songa na P the MC. Hii ni kombo madhara, madhara kwenye mainstream na ni madhara kupitia music industry ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Kwenye huu mwaka ambao game ya rap kumekuwepo na uhafifu wa utoaji kazi za makundi, Kikosi Kazi Julai 9 walikuja na kazi ya kwanza itwa Weusi Diss Track. Hii ilikuwa ni kazi iliyotengeneza tension kubwa sana kwa hip hop kupitia masikio ya mashabiki wa muziki mzuri. Tulikuwa tumezoea kuona rappers and MCs kwenye baadhi ya kazi wakitoa line kadhaa ambazo ni diss kwenda kwa msanii fulani, lakini ilikuwa ni mahususi, yani direct diss track kwenda kwa Weusi, na hii ilikuwa ni baada ya Weusi Kampuni kutoa interlude kupitia Wanene TV Freestyle Session, kazi ambayo kuna baadhi ya lines waliweza kuwadisi baadhi ya artists kutokea Kikosi Kazi. Baada ya hapo akaja na kazi nyingine inaitwa Sala. Hii ilikuwa ni gospel hip hop, kazi ya pili kusikika, na hiyo ilikuwa ni Agasti 17 mwaka huu 2020. Kwa sasa Kikosi Kazi wameonekana kuwa aggressive sana, na hii ni baada ya kuachia kazi zingine back to back. Oktoba 7 walikuja na kazi inaitwa Fanya Wewe, na kilichozungumzwa humo ndani ni uhalisia uliopo kwenye maisha yetu ya kila siku. Yaani tunasema kwamba for instance, ukiona kuna kitu fulani unaona kimudu kwa uwezo wako kuweza kukifanya, ama kuna kitu unakimiliki naye, huo ndio uwezo wako. Ukaona kuna watu ambao wanakudiss, yani kama wanakudisturb, wanataka ufanye in extent kitu ambacho wewe haukiwezi ama haukipendi, basi unawaambia fanya wewe. Na hivi ndivyo hip hop, real hip hop ambavyo inamaanisha real definition ya hip hop. Yani I stay in my lane, so hawezi kunipangia mimi kufanya kile ambacho unakitaka. Kile ambacho nakiamini mimi ndo nakifanya, kile ambacho naona kina manufaa kwangu, hakiwezi kuniathiri, nakipenda, nakiwekea nguvu na pia nakithamini. Fanya Wewe. Imekata wiki moja tangu Fanya Wewe iweze kutoka na kufanya vizuri. Now time pia wa jamaa wameachia mkwaju mwingine, single inaitwa Anthem. Track ambayo kila mmoja ameweza kuvimba kwa mistari, kila mmoja akiplay part yake, kila mmoja akionyesha ukali wake wa kuchana, kila mmoja akivimba. Kama ambavyo nilikwambia hapo mwanzo kabisa kwamba hip hop ni sehemu ambayo kama una pesa unazionyesha, unavimba kwamba I make money, I make dollars, pesa money ama penechenchi. Kama ni mkali wa mistari unaionyesha, na pia unawavimbia artist wengine kwamba wewe ni mkali wa kuchana, hakuna mtu ambaye anakufikia. That's the reality. Na pia kama kuna mtu unamuadmire, ni kuna artist ambaye unamkubali, ama kuna mtu unaona amezingua, pia unamchana, yani una appreciate, ama sometimes una clear the face, unamweka mtu sawa, unamkalisha na unamuelezea, unamkalisha na unamfunza. Humo ndani kupitia Anthem kuna baadhi ya lines ambazo ni za maudhi sana. Nikki Mbishi amesema mmepandisha mori mkaruka, hamkuona panga boy likizunguka, sasa mmefika shingo. Silaha zenu ni za jadi, hamfai kuwekwa lindo. Tumeshateka windo, tunawapeleka chimbo. Kikosi jeshi kubwa inasomeka simbo. Hapa akimaanisha kwamba kuna baadhi ya artists, baadhi ya rappers walikuwa wanajiona kwamba wao ni wakali, uwezo kuchana na kufanya makubwa, lakini ndio hivyo tena, kwa sasa hivi wameweza kuslow down na Nikki Mbishi ama Kikosi Kazi wanaonekana kwa sasa kuiteka mainstream upande wa hip hop. Moja pia line ambayo imekuwa nikivutiwa na mimi pia nimeweza kuikubali ni baada ya Zaid kudai kwamba heavy rappers nenda navyo chooni, yani ikimaanisha kwamba rappers ni kama zile slippers, yani anawavaa then anawapeleka chooni, ndo anawatumia toilet. It's all about creativity, na hii ndio mistari ambayo tuko tunaimizi sana kwenye game ya rap. It's all about uniqueness. So kwa sasa kuna kazi nne. Kazi ya kwanza ilikuwa ni Weusi Diss Track, ikaja Sala, ikaja Fanya Wewe, na sasa hivi ni latest single inaitwa Anthem. Kitu ambacho nimeweza kupenda kwa watu hawa ni the way ambavyo wanaisimamia misingi. For instance, ukitizama Anthem latest single kutokea kwa Kikosi Kazi, utaona kabisa pia kuna graphics, that's hip hop. Kuna break dancers, that's hip hop.
Hawa jamaa pia wanafanya promotion ya bidhaa ambazo zipo chini ya Kikosi Kazi, hii tunaita entrepreneurship, that's hip hop. Yani hawa jamaa wameamua kustay kwenye reign ya muziki wa hip hop, real hip hop, na wanafuata misingi ya muziki. Yani ukiangalia uandishi wao, uandishi ambao tumeumiss kwa kipindi kirefu kwenye game ya rap. Na mimi naamini kabisa vitu vyote hivi huenda tusingeviona kama wasingeweza kutengeza joint combo madhara, yani madhara kwenye mainstream, madhara kwenye muziki, madhara everywhere. Tusingemwona Nikki Mbishi, Azma, Mansuli, Stereo, Zaid na wengine wakitengeza joint kwa pamoja, tusingepata ladha ya muziki ambao hawa jamaa wameweza kuifanya kwa sasa hivi. Na haya ni mapinduzi ambayo tulikuwa tunahitaji, kwani hatuwezi tukawa tunapata ladha zile zile, hatuwezi tukawa tunafanya kitu ambacho mazingira yanataka sisi kutubadilisha. Sometimes unatafuta changamoto, sometimes kuna kitu unaamini kabisa kinaweza kutengeneza pesa na kuwa na maslahi mapana kwenye career yako ya kimuziki, basi unakifanya. Unajua Kikosi Kazi tangu aanze kufanya kazi kwa pamoja, sasa hivi tumeona hawatoi kazi kama solo artist. Yani huwezi kumuona sasa hivi Nikki Mbishi akitoa kazi yeye kama yeye, Azma ama nani ama nani. Wameamua kuweka nguvu kubwa sana kwenye kazi za pamoja, na naona kabisa kazi zao zimekuwa na mapokezi mazuri. Unaona kabisa views zinakimbia, zinafanya vizuri pia kwenye mainstream, na kitu ambacho sasa hivi mimi natamani sana na naombea wa jamaa kwa sababu ni wakali, ni wanyama na wanafanya makubwa. Nasubiria kwa hamu kuona hawa jamaa wakifanya project kubwa, nasubiria kwa hamu kuona hawa jamaa wakitengeneza concert za hip hop na kuzunguka nchini Tanzania, kufanya muziki wa hip hop kurudi vile ambavyo ulikuwa unatakiwa, kutengeneza heshima na kulijenga jina la hip hop katika misingi ambayo watu tulikuwa tumeimisi. Yani tunaona sasa hivi kuna baadhi ya rappers and MCs wanafanya variation of hip hop, wanafanya this and that, but kwa Kikosi Kazi now time ni smart. Hawa jamaa wanawapa hadhi ya nyota 5 kwenye mainstream kwa sasa hivi. Kuna sound mpya ambayo hata kama uko na gari yako hapo uko unasikiza midundo kama hii, una feel the vibe. Uko umechoka umestay magetoni, unasikiza hawa jamaa, una feel the vibe. Yani mziki fulani hivi wa kulia ugali na sato wa Mwanza. And that's my favorite, my people. My name is Jan Man Jacob Medikzedek. Hapa ni Simulizi na Sauti SNS. Oh my Yawe.